Sawa.
So Canada, umefika Japan, ulifanya kazi Japan how long?
Ah, Japan nilikaa tu mwaka moja by the way. Nilikaa tu mwaka moja alafu sasa nikakuja Canada.
Oh. Alafu ukaingia Canada. Uliingia Canada aje?
Eh.
Uliingia Canada?
So nilikuja, so first of all niliapply visitor visa yangu nikiwa Japan na nikapata, I think yangu ilitake kitu 3 months. Nikapata visa alafu nikakuja. So because hazi yangu alikuwa Canada tayari, so plan so nikakuja tukafanya wedding hapa, tulifanya wedding 2 months ago, that is May. So basically hivyo ndo nilikuja Canada. Yeye ndio alini-invite, akaniandikia invitation letter, mimi nika apply visa, nikapata visa alafu nikakam. Yeah, so nilikuja early this year.
Unajua sasa. Okay. Ndio uliland nini? Experience yako by the way ya application ya visa ilikuwangaje? Visitor visa ya Canada.
So but the process yangu ilikuwa poa. Of course I think kuna vile ukiapply hii visa ya Canada unakuwa tense because okay, stories zenye unasikia rejections and all that, of course zilikuwa zinanipea bashasha, but of course nika apply. So wacha niseme by the kitu moja na our YouTubers, kuna YouTubers wenye huwa na follow personally na nawapenda sana cause content yao ni mzuri sana. Kama sasa content yako kuna video niliona umefanya una explain ya watu vile wanafaa ku apply visa step by step. So pia mi nilifanya hivyo, niliingia YouTube nikatafuta, nikasikiza, nikafanya research, nikaona vile watu wanasema kuhusu visa, the do's and don'ts na hizo vitu zote. Nikaanza process, nika apply. Manze hiyo kitu ni refu, but nili apply. First of all nikagather zile document zote zenye nilikuwa najua nahitaji kuupload na kila kitu, then nikarudi nika apply. Alafu after some days nikapata confirmation ya kuenda kufanya biometrics. Of course Japan, place nilikuwa Central Japan, alafu sasa nimeambiwa niende biometrics Tokyo ama Osaka. Nilikuwa like wa, hata sijawahi enda hizo city na sijui ziko wapi, but of course nikatafuta nikapata, nikaenda nikafanya biometrics na hizo vitu zote, alafu nikasubmit, then nikangojea. So yeah, as I said ilichukua 2-3 months, alafu after 3 months nikapata visa.
Ulichukua tu miezi 3 peke yake. Hiyo ni before.
Eh, yangu ilichukua 3 months.
Ah, okay. Hiyo yako ikukaa sana. Sasa nimecheki
Yeah,
ukiapply from Canada sahii wanasema sijui inachukua 200 and something days. 200 and From Kenya.
from Kenya.
Hiyo ni from Kenya, lakini I'm sure from Japan watu wengi wana apply from Japan. So hiyo inaweza kuwa hiyo I'm sure inakuja nini?
Eh,
Kenya tuko favored by the way. Ukiangalia Tanzania, Tanzania sijui 500 days. Iko tu hapo by the way.
Umeangalia Nigeria. Nigeria is the longest.
Nigeria.
Eh,
Ah, unajua saa ingine watu ulizanga hizi vitu na ziko kwa website tayari. Wacheni niwaonyeshe. Watu ulizanga hizi vitu na tayari ziko kwa website. Ukienda hapo utanini.
Yeah.
Ndo hizi hapa hivi. So unaingia tu hiyo nini canada.ca alafu na come processing times. Unataka kwenda kuvisit. So your temporary residence, alafu unasema visitor visa from outside Canada. Alafu unasema ni country gani. Umesema Nigeria inachukua long.
Hebu angalia Nigeria inachukua how long? I think ni karibu 2 years.
Wacha tuone Nigeria. Nigeria wamechafua.
16.
Wakenya itabidi tumetulia. We, wow, 600 and days.
Kenya tuko sawa.
Hiyo ni karibu yeah.
I think nine,
Hey, hiyo karibu miaka 2 bana. 600 and
yeah. Na Uganda I think is longer. Hebu angalia Uganda.
Uganda nao.
Uganda wanagongwa na currency, watagongwa pia na immigration.
Ehe.
Hebu tuone Uganda. Uganda najua ilikuwa mingi lakini oh, Uganda si sana. 223. Actually I think Uganda iko Uganda 223 iko faster than Kenya.
Oh, fast. Oh, that's okay. I think ni hiyo story ya sababu ya hiyo story yenye ina happen Uganda, maybe ndio wamefanya hivyo.
Oh, history ya nini? Hao wase wa flags.
Eh, yeah, maybe.
Oh, Kenya bado tuko mbele 211 days.
Yeah, tuko sawa Kenya.
Tanzania ndio, I think Tanzania ndio walikuwa wameninika.
Okay.
Tanzania walikuwa wameninika 407 days. So unaona iko double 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 ile time inachukua wa Kenya.
Well,
Kuna mtu
yeah, that's true. Hiyo ni mwaka na miezi kadhaa.
ameuliza Congo, hata nimwambie Congo. Congo 316 days, alafu Burundi
Okay.
Burundi mmeshinda mpaka Nigeria. Burundi wako 628 days.
Wow. Hey, Burundi, okay.
Hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
Na but wacha nikwambie, hebu angalia India uone. I think India kuna vile wako na relationship poa.
India. Unajua wanajua pale hivyo India wanapata watu wengi sana ma experts wa IT wengi.
Yeah, ni kwa sababu IT na hizo vitu zote, by the way, juu yao inatokanga basically haraka sana.
Yeah.
Hata nimeona pia unaona 30 days.
Ai, hii ni nini bana?
Imagine. Hata nimeona
Hii ni racism ya ma nations bana.
sasa, unaona wakiapply PR yao inatokanga pia na hivyo days. Saa yenye yetu inachukua 6 to 12 months, yao inachukua a couple of days.
Ama basi watu waende India, wakuje Canada, wakuje Canada kupitia India kwa sababu 30 days.
Waapply kutoka India. Yeah, imagine 30 days. That's quite something, yeah.
Oh wow. Okay, sawa sawa, tuendelee na nini ndio tusi. Aya, so ume nini? Uli apply na nini bank statement ulikuwa nazo poa ama ulitumia zako ama ulitumia za nani?
So, So actually bank statement, hata actually hapo kwa application yangu bank statement ndio ilikuwa inafanya ni feel okay. But uzuri because hazi yangu ndio alikuwa anani invite, so alipeana nini zake, documents zake za tax zinaonyesha, because hiyo ni option, either unaweza onyesha vile unalipa tax yako ama unaweza peana bank statement. Yeah, so si tulitumia tax. Sasa hiyo hata hatukuitishwa anything else after tumepeana hiyo, so yeah, hiyo ilikuwa poa.
So hata wewe hukutuma statement zako.
Ah, sikuitishwa yangu, nilikuwa tayari niko nayo ready juu nilijua labda wataniitisha, so nilikuwa nimeweka tayari, but hawakuniitisha.
Uliattach kwa nini? Kwa application ama hapana yako?
Ah, siku attach. Nilisema kwanza nisi attach because walikuwa wamesema kama ni yeye ananilipia kukuja, so akasema ni yeye ananilipia kukuja, alafu tukaweka vitu zake za tax hapo, so yeah, so sikuitishwa, yeah, sikuitishwa yangu.
Ah. Okay. At that point alikuwa boyfriend ama alikuwa?
Hapana, at that point alikuwa fiance.
Oh, alikuwa fiance. Okay.
Yeah.
No, very important point kwa sababu US ukijaribu US uki apply visitor visa ukuje kutembelea fiance wako watakunyima. Watakunyima.
Oh, okay.
You're applying for the wrong visas. Ukikuwa na fiance unaweza muita na K1 visa.
Eh. Ah, okay.
So, na kuna watu wengi hurudishwa sana by the way wakipata umeapply visitor visa alafu wakuja wa find out uko na fiance watakurudisha.
Yeah.
Best yangu alirudishwa Kenya kwa sababu ali find out kwa port of entry ati alikuwa ni fiance wake walikuwa anakuja kumchukua, wakamrudisha. Ilikuwa very painful kuonea mtu wako kwa glass, hiyo glass kubwa, akirudishwa kwa nini, kutayarishwa kwa the next ndege inawekwa mafuta, unarudishwa kwenyu.
Okay. Oh.
So Canada unaweza vile unasema by the way ni kama uko na mpenzi, kama uko na mtu wako, mbabasa wako, mnini wako hapo, unaweza nini, unaweza sema unaenda kumvisit na utumie nini zake, utumie bank statement zake na information zake.
Yeah.
Eh, ni kweli. So kama ni yeye anakulipia, so unafaa, but of course lazima uoneshe, ukuwe na evidence that relationship yenu ni genuine, sio ati ni zile za mlango ya kando zenye unataka tu kukuja upate papers.
Okay.
So lazima uoneshe, so unaitishangwa vitu kama picha, unaitishangwa travel history, vile kwenye mmetembea, kama mara zenye amekuja Japan, mara zenye amekuja Kenya. So unaitishangwa vitu kama hizo. Pia unaitishangwa message zenye mmekuwa mkiongea kwa WhatsApp.
Ile relationship, ile relationship yenyu.
Yeah, basically hizo.
So wewe uliziattach tu juu ulisemaje kwa juu pale kwa nini?
Yeah.
Unajua ukianza kujaza hiyo visitor visa wanakuulizanga purpose of nini? Ile purpose of travel.
Oh, yeah.
Wewe ulieka unaenda kuona nani? Fiance wako?
Yeah, nilisema naenda kuona fiance wangu, alafu pia aliniandikia invitation, so invitation letter, akasema anani invite nikuje nimtembelee, nikuje nione Canada vile iko ya dada, hizo vitu zote.
Ah.
So aliniandikia invitation poa, alafu na sasa nikaandika hiyo inaitangwa statement of purpose, so inaitangwa aje?
Yeah.
Yeah, so nikasema plan yangu ya kukuja kutembea and all that.
Hiyo ilikuwa yeah.
Yeah.
Ah, fiti. So umefika, umenunua tiko kila kitu kutoka Japan, umebeba wengine umebeba vitu zako zote. Japan ulikuwa umenunua mavitu ama ni vile tu uliingiaga hiyo mwaka?
Yeah. So wacha niseme mi nilienda tu na nguo zangu na zile bag, ni zile za 40, 20, 23 kg, 23 kg na backpack. So nilienda nao, but kitu nilifanya, hiyo job nilikuwa nayo sikutoka tu hivyo. But then nilileta msee Mkenya nikamrecommend akapatiwa job, so yeye ndio nilimleta.
Oh, nice.
So hata yeah, so yeye ndio aliendelea penye niliachia. Yeah, so ndio unasemanga ukisaidika, pay it forward. Saidia mtu mwingine, usijue tu hii information, maybe una watch sahi na unajua kuna mtu anaweza faidika na hii information ama maybe anaweza pata hiyo job.
Na
Yeah, mtumie, msaidie. Akisaidika maybe atasaidia mtu wenyu, ama akisaidika, si hiyo ni baraka.
yeah. Yeah, unajua ni kitu nimekam kunotice by the way, especially watu wetu, unapata Wakenya wamekuja majuu na njia zingine hata hujawahi jua. Na wananyamazia hiyo story, hawezi kuambia.
Ni kweli. Yeah.
Amekanyagia hiyo story, amekaa nayo. Hiyo story sasa haitakusaidia, si ati umse una invite akuje, atakuja achukue opportunities zako juu unaona kama opportunities hapa hivi ni kama mimi kuogopa ati mimi nikileta, unaona kama nikikuleta kwa channel yangu upatiane very good information, ati naogopa ati nita lose subscribers kwa sababu watasikia.
Yeah.
Hapana, hii story huwezi maliza. Na ndio kitu by the way tunafaa tuache kama Waafrika, wa East Africa, tusaidiane maze.
Ni kweli.
Kama ukipata information na uone information inaweza saidia mtu mwingine, eh?
Yeah.
First of all, by the way, wewe enda usettle, umake sure hiyo inafanya, alafu kuja uambie watu bana, kuja uambie watu by the way, kuna haka ka opportunity unaweza saidika.
Ni kweli. Yeah.
Juu ukikaa tu nayo yeah, wewe utakamu realize utaacha mark kwa life ya msee, kwa sababu huyu msee atakuwa anasemanga by the way, kama si huyu msee alikuja akaninini, mimi singefika mahali niko.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Unajua hiyo ni a way ya kuacha legacy poa.
Yeah.
So by the way, thank you so much kwa hii information.
Yeah. By the way, ni kweli.
Yeah.
Juu hata niseme, unacheki sasa mimi nikienda ni vile nilipata hiyo job Japan, of course uko na ile fear, unaenda, manze hii ni country sijui. Nikaenda YouTube kuangalia kama kuna information ya mtu ametoka Kenya ama Africa ameenda Japan kufanya the same. Manze sikupata hata information yenye unafaa kubeba nini, sikupata. So nika decide vile nilifika, nika decide, wacha nitengeneze YouTube niambie wasee, because nilikuwa napata huyu ananiuliza, huyu ananiuliza. Of course nikasema wacha niweke hapo nje, mwenye atasaidika atasaidike. So of course nilikuwa najua pia watu wenye hawana job wanateseka Nairobi, COVID ilichukua makazi.
Yeah.
Imagine, na nikaanza kushare tu hivyo openly na nikawekea watu links hapo. Watu wengi waliapply, wenye wa kwanza waliapply mara ya kwanza tu vile nianza kushare. Au wasee wako Japan sasa because walitake advantage, waka put in the work na wakapata kazi. So yeah.
Wow. Asante. Asante on behalf of everyone else, by the way, asante sana. Mi nashukuru sana. Hiyo ni kitu by the way, I think yeah, hatujafundishwa pia kushukuru.
Yeah. So tusaidiane.
Juu watu pia unaona vile umesema, okay, mimi naweza jitolea nisaidie mtu.
Lakini pia wewe ukisaidiwa, kuja urudi, sema asante.
Yeah.
Shukurani, shukurani ni muhimu.
Ni kweli.
Rudi useme, "By the way, asante, ulinisaidia sana." Lakini hawa watu ukiwasaidianga hata huwezi waona kwa inbox yako tena. Sasa ile walikuwa na shida,
Wengine wanapoteanga kabisa.
sasa ile walikuwa na shida, mtu wanakuja kukutagia hapa kwa mpaka kwa nini post zako ile, ujibingi manini ma inbox. Ukimsaidia hutawahi sikia from anyone hata kidogo.
Yeah.
Ya naonaga sana, by the way. Msidhani naona, yani mtu amekusumbua, yani kila post yako unaweka jibu inbox, najibu inbox, anaenda anasaidika huyo mtu, na vile akiwa na shida alikuwa na nini sana, lakini akishapata hawezi kuja jua juangi. By the way, unajua vile kama hawa sio walirudi kukuambia, "By the way, ulitusaidia kwa Japan." Hiyo inakupatianga kama content creator, inakupatianga nini? Inakupatianga motisha kujua, by the way, hii kazi tunafanya ni kazi ya maana. Kama sasa vile mi watu wanakutanga wananiambiaga, juu watu wanasema ati visa za US ni ngumu kupata, lakini unapata watu wana inbox wananiambia, "By the way, asante sana kwa hizo video zako, juu niliona hizo video zako nikaenda na nikapewa visa."
Yeah. Yeah.
Visa zinapeanwa, si ati hazipeanwi, visa zinapeanwa, lakini ina depend unaingia pale kwa interview na information gani.
Yeah. Zipo. Yeah.
Na ndio sasa tuko hapa tuwasaidie na hizo vitu, sawa? So umefika Canada,
Yeah.
umeland. Customs ilikuwangaje? Tunasikiaga ma story mingi about customs hapo hivyo, sijui. Mi personally nimepitia customs ya Canada mara kama tano ama sita, so najua personal, as a US citizen, mimi wananigrillingi nikiingia Canada.
Okay. Oh, okay. Yeah.
Unaulizwa maswali mpaka karibu uko zile za karibu hata useme simkae na hiyo Canada yenyu. Juu mtu anataka kuuliza na mimi bana, huo wanaona okay, wanaona uko na passport ya US, lakini bado wanataka kujua unaenda wapi.
Yeah.
Na hiyo ni perspective ya mtu anaweza ingia Canada hivi tu kuingia akitoka. Sasa ilikuangaje wewe kwako kama kukuja kama visitor ku go through customs, experience yako ilikuwaje?
Okay, so mi nimepitia hiyo customs mara mbili. Mara ya kwanza ni nikikuja the first time kutoka Japan. So unajua pia the same thing, nilienda tu YouTube nikaangalia, ninaona watu wengine wanatengenezanga video za kushtua watu. So unashtuka unasema we okay, na imagine vile so nilienda nikiwa prepared, but of course kuna watu wazuri wanasema the most important thing, just be confident. Na ukifika pale usiulizwe swali ukae ni kama unataka kulia ama ni kama umeshtuka. Yeah, wewe kuwa tu confidence. Mi kwanza hata mwenye vile hata sikuwa najua ni customs, nilikuwa nashangaa, okay, wacha niende customs, nikajua kumbe penye nimetoka ni customs. So nikaenda hapo kwa hiyo hao watu wa immigration. So nikafika, first of all wakaangalia passport yangu wakasema hii passport inakaa poa, hii ni ya country gani? So
Waliona hivyo?
nikasema ni ya Kenya, sema sijawahi ona passport poa kama hii ni
Ngoja, uliingilia nini gani, airport gani?
Toronto.
Toronto, okay. Haya.
Yeah. So alafu after hapo, anyway, so after hapo wakaniuliza, oh, umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Japan. Akaniuliza unakuja kufanya nini? Nikasema nimekuja ku visit. Alafu wakaniuliza unafanyanga kazi gani? So nikamwambia, nikasema mi ni mwalimu Japan. Imagine hizo maswali tu ndio niliulizwa. So mi nikienda nilikuwa nafikiria naenda customs, kumbe naenda kuchukua bag zangu. So that was quite interesting because mi sikugriliwa ama kuulizwa maswali ngumu.
Walikuachilia tu uende after kuambia?
Yeah, nikaachiliwa tu niende. So yeah, so the second time nilikuwa na nikirudi sasa nikipitia the same process ya kurudi, nilikuwa nimetoka nikaenda Jamaica. Sasa nikirudi bado kwa port of entry pia nikapatana hao watu wa customs tena but tofauti. Wakaniuliza umetoka wapi? Nikasema nimetoka Jamaica, na nauliza nafanya nini. So but hiyo time sikuwa peke yangu, nilikuwa na hazi. So nikakuja nikamwambia nimetoka China.
Oh. Mlikuwa mmemarry? Mlikuwa mmemarry? Unajua tunajaribu connect.
Eh. Oh, so
So umeingia Canada kumeet fiance wako.
yeah.
Alafu nini, mara ya kwanza ulikaa Canada for how long?
Okay, so mara ya kwanza nilikuwa nimekaa kama 4.5 months, so nilikuwa naenda kumaliza my fifth month.
So kitu moja watu wanafaa wajue, nilipewa visa ya 10 years, hiyo multiple entry. So but ukipewa hiyo 10 years imaanishi utakuja uishi hapa 10 years. Unafaa kutoka before miezi 6. Usingoje miezi 6 iishe alafu utoke. The best time ni kutoka ikiwa hapo fifth month, because ukikaa umalize time yako, hata hiyo visa inaweza canceliwa because utapata shida ukirudi.
Kurudi.
Kukaa utakaa, lakini ukitoka urudi utapewa shida, especially kama umepitisha ile time unafaa kupitisha. Na kitu moja watu wanafaa wajue na Canada, hawawekangi ile stamp ya ati umeingia. Unascaningi passport yako ukiingia pale kwa immigration, ukiingia una scan passport yako. Ukiscan hautaenda ustampiwe vile country zingine kama Japan unawekewa stamp ati entry of date na unafaa kutoka hii siku.
Kama US pia. US pia wanakupatia I-94.
Yeah. Hakuna hiyo stamp. So lakini kwa system inakwanga imeregister uliingia hii date na unafaa kutoka hii date. So ni vizuri kabla ukuje, by the way, kabla ukuje huku ukijua hiyo visitor visa umepewa hufai kumaliza miezi 6, na ukifikisha miezi 6 kama hujatoka utajipata kwa shida. So yeah, so hizo ndio vitu na watu wanafaa kujua because utapata unarudi mara ya pili alafu unarudishwa Kenya, unaambiwa huwezi ingia.
Yep.
Yeah.
Yeah, ni the same thing by the way US, the same thing US.
So
Wanaweza kupatia hiyo 5 year multi entry, lakini unafaa kukaa at least only 6 months at a time.
yeah, that's true. Yeah, hivyo hivyo pia ndio Canada iko.
Okay. So ukaenda the first time ukakaa miezi kama 5 hivyo, alafu ukatoka ukarudi.
Nikakaa miezi kama 5 nikatoka, alafu sasa ndio, so anyway, nikitoka ilikuwa convenient because tulifanya wedding, alafu sasa tukatoka tukaenda Jamaica na hazi.
Oh, hiyo miezi nini umeingia? Hiyo miezi ya kwanza umeingia
Yeah, miezi 5, miezi 4 5 hapo.
mlifanyia wedding hapa nini Canada?
Yeah, tulifanya wedding Canada.
Okay. Alafu ukarudi Japan.
Yeah. So nikaenda because sasa again kitu pia ningependa kusema, the fact that hazi yangu ni alikuwa already ako hapa haimaanishi ati sasa nikishafanya harusi nimekuwa citizen. Hapana, process ni ile ile, ni kama tu mtu ana apply job kukuja kupata PR, because lazima ni apply, niende through the same application, niende kwa website nika apply hiyo process yote ya PR. Alafu pia haupewangi citizen, unapewa PR kwa miaka 3. After hiyo miaka 3 umemaliza PR, sasa ndio unapewa chance ya kukua citizen. So yeah, that's the same thing. So process ya mtu mwenye anakuja kuolewa huku na process ya mtu anakuja mwenye amepata job anakuja, hiyo inakuanga the same, haikuangi ati any easier.
Alafu nini, jione kitu bado hatuja tackle sana. I think nimementionia kidogo because one of the ways unaweza badilisha visitor visa yako ni through marriage. Hiyo ni one of the legitimate ways.
Yeah, that's
Lakini process ya marriage inachukuanga longer than the 6 months saa ingine umepewa.
yeah.
So
Yeah, ni kweli.
nini between mtu kumarry, tuseme uko na mubaba wako, mumama wako ako Canada, between wao kukuja mmarry tuseme Kenya ama Rwanda ama Uganda ama Congo, na wewe kukuja utembee mmarry ukiwa Canada, which one is better? Ni gani the process itachukua less time?
Well, wacha niseme, so kuna kuanga na application mbili zinaitangwa, kuna yenye inaitwa inland na outland. So yenye mmefanyia harusi hapa na uko hapa tayari, hiyo uta apply inaitwa inland family sponsorship, lakini ukiwa Kenya hiyo inaitwa outland. Lakini sasa kitu moja nimerealize na hizi process za huku zina take time. Unacheki kama sasa Kenya ukifanya harusi unapata certificate hiyo na unaambiwa uweke kwa mfuko ya mzee, lakini huku
Angoja we. Oh, hiyo inakuanga certificate wanaekanga hapa.
hiyo ni certificate.
Oh.
So hiyo certificate sasa wewe uko sawa, lakini sasa huku ukishafanya harusi unangojea a whole 8 weeks ndio upate hiyo certificate.
Ah.
Alafu kumbuka lazima uapply kama huja apply good conduct. Kama sasa nikikaa hizi vitu zilifanya nipate delay mimi kwa application yangu ni kama sikuwa nimejua Nilikuwa nahitaji kukuwa na good conduct ya Kenya na ya Japan. Sasa nishafika huku na naambiwa unahitaji hiyo police clearance. Sasa si niende kwa embassy nika apply hiyo, nikaambiwa, "Hey, hii kitu inachukua miezi 3." Sasa ningoje a whole 3 months ndio ikuje. Na pia ya Kenya wakasema the same, inachukua miezi 3. But uzuri Kenya pia una apply kwa embassy ama unatuma fingerprints zako na mail, alafu wanakuprocessia.
Good conduct.
So hizo ni vitu zingine sikuwa nimejua, but so lazima ningengoja. So unapata hizi process zote.
Ulisema good conduct yako ya Kenya ilichukua how long?
Ehe.
3 months.
Actually ya Kenya walikuwa wanasema 3 months, but ilikuja within a month.
Okay.
Yeah, so ya Kenya ilienda faster kuliko ya Japan. Juu ya Japan ilipitisha hiyo 3 months.
Uliekelea nini chai kifuniko ama hapana? Ilikuwa
Hapana, hakuna hizo mambo huku.
haya.
Yeah. So yeah, so hizo vitu zinafanya process ikuwe longer.
Ah.
But basically pale kwa website ukiangalia inland inachukuanga around, ndio upate PR inachukuanga around, I think wanasemanga 6 months, lakini ukiwa Kenya inachukuanga around, wanasemanga 6 to 12 months, so hiyo ni mwaka. So na of course ina depend kama umeweka document zenye wanahitaji, ama maybe wakihitaji document zingine wanakutumia, wanakuambia uupload. Yeah, but the good thing ni hii process yote sasa iko online. So kitambo iko online, ilikuwa unatafuta makaratasi zako, encyclopedia yako, unaiweka pamoja, unawatumia. But sasa sasa unaenda tu online.
Wacha niwaninie hao watu. Ukiingia kwa canada.ca, alafu ukitaka kujua processing times ndio hiyo family sponsorship, alafu nini, hii ni spouse or common law partner living inside Canada.
Yeah.
By the way, common law, watu hawajui common law ni nini. Hiyo ni come we stay.
Hiyo ni kama
Come we stay, kama ulikujanga kwa bwana yako na nini moja na ka paper bag na hujawahi toka kurudi kwenyu, wewe ni common law na uko na watoto na familia.
yeah.
Hiyo ndio wanasema inachukua 11 months outside Canada. Oh wait. Oh wait, oh yeah, hiyo ni outside out, nini, inside Canada. Outside wana Quebec wanakuanga na nini zao. Quebec unajua ni French speaking. Oh.
Yeah.
So yeah, hata kwa process hapo wanakuambia ukiwa nje ya Canada itachukua longer than ukiwa ndani. Na hapo wanasema 14 months na ile ingine walikuwa wanasema 11 months, less than a year.
Okay. Hata sikuwa naona imechange hapo. Wanasemaje hiyo? Okay, yeah.
Hii ni ukiwa nini? Ukiwa Canada. Sijui kwa nini wanasema. Juu Quebec wako na nini yao. Quebec unajua hata ukiapply job, si unaona Quebec hata inachukua longer. Quebec ni
Sijui mbona Quebec inachukuanga longer, by the way.
Quebec is a wako na nini zao pia, hata kwa jobs lazima ukuwe na ka certificate fulani ndio upewe hizo kazi. Aya, endelea.
Okay.
So ukanini, so hii nini itachukua long, itachukua process ukininia mbaba wako woi umefreeze, amefreeze, mtu aseme cheese. Ah, ah. Nani mwenye ananyonga? Nani ananyonga network bana? Nani ananyonga network? Guy. Oh, wacha nimuingize tena.
Au aki pole manze, sijui what happened there. Nimejipata nimetoka.
Umeona mko watatu, mko wawili.
Oh, tuko wawili.
Sijui kama unaona screen yangu. Screen yangu iko na picha nini? Iko na picha tatu.
Oh, yeah, sijui mbona nitoe. Okay, wacha ni
Ah, uko sawa. Uko sawa.
Oh, okay. Sawa.
Aya, sawa. So umenini hiyo umekuja Canada, hiyo nini ya kwanza tumepitia port entry nini, alafu ikabidi urudi nini?
Yeah.
Urudi Japan kwa sababu ungemaliza hizo 6 months, si ndio? Na huku unataka ku overstay Overstay visa yako.
Yeah.
So we ukikuja Canada the first time, ulikuwa umequit ile job Japan ama hapana?
Sikuwa nataka. Oh, so actually sikurudi Japan, nilienda Jamaica.
Oh,
Nilienda Jamaica for one week, alafu sasa nikarudi, sikuenda juu nikitoka Japan si nilikuwa nimeshapea beshte yangu hiyo job nikamwachia.
ile job yako.
Yeah, so yeah.
Ah, ah. Ulienda kufanya nini Jamaica?
Jamaica tulikuwa tumeenda, so after harusi tulienda honeymoon Jamaica, alafu of course ilikuwa time poa pia juu nilijua nikirudi nitapata extension ya hiyo 6 months tena. So at least within hiyo 6 months nitakuwa nime, so the good thing na kuapply PR ukiwa ndani huku ndani, ukisha submit application yako wanakuallow kuapply work permit.
Hiyo ya.
So ukiapply work permit unaweza pata uanze kufanya kazi before upate nini, before upate PR na document zako zikuwe approved. So that's hiyo ndio kitu poa kuhusu inland.
Okay.
So unaweza fanyanga job kabla upate papers.
Ah, okay. So wewe uli apply, inachukua how long nini work permit before PR ikuje?
Okay, hiyo yeah, ilichukua about I think kama one month hivi kupata, so haichukui a long time.
Work permit. Work permit.
Yeah.
Oh, na unaanza kuchapa kazi as soon as possible.
Yeah, unaanza kufanya kazi. Ukipata unaanza kufanya kazi ukingojeanga wa approve documents zako.
Ah, okay.
Eh,
Ah, so hiyo ni njia by the way, yeah. Hiyo ni njia fiti ba ukinini uende kuvisit alafu uapply ukiwa hapo ndani. So tuongee hii process, watu wanashinda wakiuliza sana.
yeah, ni kweli.
Juu kuna watu wanapromisiwa na maagent. Ukiingia Canada na hii visitor visa utakutana na nani, na Dr. Mungatana lawyer akusalimie sana, akuchukue kwa nini, kwa mgongo yake akubebe, upatiwe work permit mara hiyo hiyo, mapesa zianze kumwagika kwa bank account. Hiyo process ni rahisi vile watu wanaisema, ati nitaingia tu hivi visitor visa, ndo zile jobs hapa hivi wananing'ang'ania, moja moja ashinde anipatie kazi nipate work permit.
We, acha nikuambie, na ni vizuri kusema ukweli because nimeongea na wasee wengi sana wenye wanasema wanakuja, wanataka kukuja Canada, wanataka kuapply visitor visa. Anasema, "Oh, nimepata agent ananilipia 400K, ananiambia hata ataniconnect na kazi and all that." But shida ni cheki, nikitry kuexplain ya msee, naambia msee, enda usome, enda kwa website ujisomee, ujitafutie hii information because utalipa agent hiyo 400 ukuje ufike huku ujipate manze uko stranded. But unajua kitu moja na Wakenya sometimes ukiwaambia ukweli wanasemanga hautaki wasaidike. Hey, huyo juu wewe ulifika huku so wewe hautaki wasaidike. But sometimes ni vizuri kuhesabu cost yako because utakuja huku manze for sure.
Okay.
Acha nikwambie kitu moja, na mimi mwenyewe nilijaribu hiyo kuja ati kupata visitor visa. Yes, wamekubali huku utafute kazi, lakini hiyo document inaitwa LMIA. Hiyo document hiyo ni ngumu sana kupata employer yako nayo, na employers wengi hawataki kuiapply because of course iko na process yake na kuna pesa zenye wanafaa kulipa ndio wapate hiyo document. Because when nilikuja huku nikapelekwa directly kwa msee alikuwa na job, na nikaenda kwa ofisi yake tukaongea, yeye akasema sasa naweza anza, akasema wewe enda kwa website apply work permit, but hakuwa anajua story ya LMIA. Nikamwambia, "Oh, but hii document inahitajika ndio nipewe work permit." Yeye akasema, "Okay, wacha nichunguze nione ni process ina entail nini." Na walikuwa wanahitaji mtu urgently. Kusema ukweli, kazi ziko, kazi utaenda utapata signboard kila mahali, ukipita kwa barabara wanatafuta kazi, wanatafuta watu. Lakini sasa shida ni unapiganga simu, nipiga simu mob na unaambiwa kama uko legally allowed to work here. That means uko na work permit. Kama hauna, then basically hiyo ni shida. Watu wengi hawataki na watu wengi employers wengi wanataka watu yes, lakini hiyo process ya kufanya hiyo LMIA ni shida. Na kitu ingine naweza penda kuambia mtu mwenye anataka kujaribu hiyo process, mi sita kudiscourage of course, we sometimes nasemanga bahati ya mtu, unaweza pata mtu amekuja na amepata kazi, lakini pia count your cost. Kitu moja unafaa ujue, na hii ni story tulikuwa tuna Nilikuwa naambiwa na best yangu Mkenya juzi, juu alikuwa ameenda Toronto kuona msee, amepigiwa simu kutoka Kenya akaambiwa, "Hey, enda ucheki huyu msee wetu, alianguka juu alikuja hizo stori za agent, amekuwa stranded pale Toronto na bag zake kwa street." I think umekuwa ukionao watu wako kwa street, si ndio?
Yeah. Oh, kuna hizo mavideo.
Msee, yeah, huyo msee akaanguka akafaint juu amekaa kwa street siku nyingi, hana place, analala tu hapo hivyo nje na watu wengine. Msee akaanguka because I think watu wanapromisiwa Canada ni mbinguni. Ukifika huku manze, reality na kupiga. Sasa huyo madhe I think alikuwa ameuza shamba ama amefanya sijui nini. Sasa anaona he, ile hope alikuwa nayo na ile idea alikuwa nayo ya kufika huku, huyo mama alianguka akapelekwa hosi. Na wacha nikwambie, kama hauna insurance na umekuja na visitor visa huku utatibiwa na cash, itabidi ulipe cash money manze, na ni pesa mingi kwa zinalipa na dola. So hizi ni vitu watu huwa hawajui. So unaweza kuja huku yes, but unaenda kuishi wapi? So huyo agent asikupromise heaven alafu ujipate uko hell, alafu ukuwa una regret unasema, "Hey, manze, I wish ningebaki kule Kenya niweze kusurvive." So kitu moja ningependa kusema, anyway, long story short, ni hizo kazi za LMIA ni ngumu sana kupata hizo job, hizo ni ngumu sana. So sisemi hautapata, but unaweza enda pale kwa canada.ca uangalie ama job bank, utapata employers wenye wanasema wako approved wako na hiyo LMIA approved. So but please mtu asikudanganye umlipe pesa ati anajua mtu. Kitu moja unafaa kuunderstand na hii nchi, hakuna zile vitu za Kenya za mlango ya nyuma. Hapa ni unatuma application yako, hata watu wenye wanaangalianga hiyo application hakuna mtu anawajua, au ndio wata approve, wa decide kama watakupea ama hawatakupea. So ile kitu agent anakufanyia ndio upate hiyo visa ni kitu unaweza jifanyia, ni kitu nilijifanyia. Nilikaa chini kwa laptop nikafanya research yangu, nikatafuta documents zenye wanahitaji, nikakaa chini nika apply. After nimeapply nikapata. So na huyo atakufanyia tu hivyo, akwambie enda ufike, na ndio maana watu wengine wanarudishwa juu kuna mtu nilikuwa anapeana story yake, agent alimuapplyia akasema yeye ni pharmacist na anakuja conference ya fishing, alafu kufika pale kwa immigration penye watu wanaulizanga maswali akasema sijui yeye ni, akasema something different, akasema, "But application yako inasema wewe ni pharmacist." Akasema, "Hapana, mimi si pharmacist." By the way, alirudishwa hivyo juu agent hapo amemwambia. So ni vizuri kuunderstand process na hata afadhali ujifanyie ufail ama upate rejection, but you learn from your experience na ufanye tena. So but basically, generally be careful, usikubali kutupa pesa zako. Hata afadhali ukiwa na hiyo 400 jaribu Japan ufanye mwaka moja, alafu ukuwe umejua njia za kukuja huku ama kwenda somewhere else.
Yeah. Na inasaidianga pia ukiwa na doo. Ukiwa na doo pia inasaidianga juu ukiwa na doo hautaishi kwa shelter. Ukiwa na doo utaishi kwako, hata kama ukingoja utakuwa at least unajua kuna hiyo kungoja, hiyo process ya kungoja, at least utakuwa na nini?
Yeah, ni kweli.
Utakuwa unaweza jisustain. Juu Canada mazee, kwanza kawinter kakianza kuingia sasa, hapo ndio shida zinaingilia. Juu sasa ukikosa room kwa shelter Canada huwezi kaa nje huko, baridi ni ngori, baridi ni noma, so hauwezi.
Ni kweli. Yeah.
So hiyo ndio mi naona naambiaga watu, unaona kama sasa channel wewe fuata kaa channel yangu, mi nimekuonyesha process mzima ku create account, vile utajaza hizo maswali. Hiyo ni kitu nimekusaidia, ndio hii pesa badala uchukue upatie agent, hii pesa ikae kwa mfuko. Kwa nini? Inaitwa rainy day fund. Rainy day fund ni ukikuja kama hapa Canada, stories ya zisiingiane vile unataka, unaona? Lakini hizi stories zote ni kujipanga pia, na kujipanga, ukiwa umejipanga poa, uko na good information, utakuwa sawa, utakuwa sawa mazee. Juu ile kitu inakuanga ngumu ni watu bila information, watu bila information, watu walezi wamezoea kufanyiwa kila kitu. Kama umezoea hiyo waki, utaumia bana, utaumia kwa sababu hizi country hazinaga nini, by the way, hazinaga hizo ma shortcut, ma through pass. Hapa hivi unasimama na effort yako, na hiyo ndio kitu watu wengi hawataki. No, so unaona, anza mapema.
Anza mapema kujifanyia vitu, kwa sababu ukitaka kukuja hapa watu hawana story yako bana.
Yeah.
Watu hapa huwezi enda kubisha huku kwa neighbor umwambie ati akusaidie, ati uokolewe na mchango, eh?
Ni kweli.
Huku hakunanga mchango, hautachangiwa na anybody, hauwezi changiwa na anybody.
Yeah. Alafu just to add on hiyo kitu umesema, juu ni kitu watu wajui. First of all, unacheki ukipata hiyo job, umekuja na tourist visa, upate hiyo job ya LMIA, utapewa kijob, utapewa work permit tofauti inaitwa kuna open work permit na closed work permit. Closed ni yenye sasa huyo employer mwenye amekupea LMIA, that means wewe utabaki na yeye, hata huwezi fanya side hustle, umekubaliwa tu kufanya kazi kwake peke yake. So huyo mtu kama anakulipa vibaya, hauna penye utaenda. Kama anakupea alafu unajua kitu ingine ukumbuke wasi Canada ni expensive. Manze, unajua thao hiyo $10 aki hata huwezi buy lunch, huwezi survive nayo kwa siku.
Kwanza kulingana na mahali unaishi, kulingana na mahali unaishi. Sijui watu wengi wanaenda nini Ontario, Toronto na watu wa Vancouver, na huko ndio cost of living.
Ehe. Huko the cost of living iko juu. Kwanza hata nyumba. We ingia TikTok Google stories za watu wa huku uone vile watu wana complain mambo za housing. So ni expensive. Na apart from that, hiyo pesa yako utatoka nayo Kenya 100K manze, hiyo ukikuja asijika hata sijui itakupeleka for how long. So hizo ni vitu unafaa kujua. Huyu employer amekupea LMIA, atakupea closed work permit. So huwezi fanya kazi mahali pengine because that's how it is. Mpaka maybe ile siku utapata PR. Kuna ile time unafaa kumfanyia kazi yeye peke yake. So but ukiwa na open work permit, hiyo inamaanisha unaweza fanyia watu wengi, unaweza fanya side hustle mingi. So mtu hata kutumia vibaya ati because ni yeye amekupea nini, amekupea hiyo document. So hizo ni vitu pia zingine watu hajui. Unapata mtu anakuja, unalipwa pesa kidogo, but uko stuck hapo sababu huyu msee ni yeye peke yake ndio amekupea hiyo. So hizo ni vitu zingine unafaa kuangalia, na ni vizuri pia vile umesema, kuna provinces mingi zingine si expensive sana, so fanya research yako ujue ni wapi pazuri pa kuenda.
Yeah. Alafu kitu ingine ndawashow juu nataka kuwa nini na time yako, nitawashow I think after tukishamaliza nitawashow nini employment agencies, staffing agencies wanaweza tumia. Ni kitu watu hawajuangi, but nini staffing employment agencies wanakusaidianga kutafuta kazi. So na hii ni njia unaweza tumia, watu wengi hawajui.
Okay. Yeah.
Na nini, so tuseme uko hapo hivyo na unataka job ya kushikilia nini, ya kushikilia before upate nini, before upate hiyo work permit, unaweza, nilikuwa nimewaambia kidogo, lakini wa nini, waambie from your perspective.
Yeah. Yeah. Okay. So kuna kitu uko allowed kufanya ukikuja kama na hiyo tourist visa yako, unaweza fanya volunteer jobs. So unaweza fanya kwanza volunteer kidogo upate experience, alafu pia ndio ujue watu, ndio uweze kufanya nini, at least ukijua watu na ukienda ukijiongea unasema, "Oh, nimekuja huku natafuta kazi," ukisikia mahali kuna kazi, at least una build hiyo rapport yako, si ndio? Haya, alafu of course kuna watu wanapeanga watu kazi lakini wanakulipa cash, kama job za kuosha, job za yeah, hizo job dogo dogo, so hizo ndo unaweza survive nazo, but of course hizo ni cash jobs, lakini unajua ukipatikana tena utakuwa kwa shida. So yeah, so hizo ni vitu
Ni chini ya mawaba, ni chini, yani hizo ni at your own risk.
Yeah, but unacheki sasa kama haujui mtu then inakuanga ni hard unless wewe uko mtu outgoing sana, utaenda kuenda ukiongea na watu.
Hata hizo yeah.
But anyway, watu hufanya job kama hizo kusurvive. Wanafanya kazi hapa pale. Siko sure kama kuna hizo websites zinakuanga na job kama hizo, but I think niliona umemention kwa video moja penye mtu anaweza enda kutafuta hizi job kama hizo.
Yeah. Niliwaambia story ya Craigslist. Craigslist ni classified ya majuu.
Oh, yeah.
So hapo ndio niliwaambia naona ziko hapo, iko hapo, iko hapo.
Okay.
Hapo ndio unaweza enda.
Okay.
Jua unajua kukwama, kukuwa na pesa kwa mfuko ni important mazee. Unaweza kuwa unangoja nini, lakini usikae tu the same.
Yeah, ni kweli.
Usikae kama hawa wase unasikia ati mtu anaenda analala kwa homeless shelter, ameshinda tu hivyo ndee. Nilikuwa nasikia wakihojiwa wanasema ati nimeshinda nikilia. Nasikia kugonga sasa wewe umetoka Afrika, umekuja kuhustle, umekuja ukapata ndio agent alikugonga.
Yeah.
Sasa unalilia nani? Hapa hakuna stori za kulia. Hapa ni uamuke na uendelee na maisha. Na kuendelea na maisha ni tafuta kitu at least uanze kuingiza pesa.
Ni kweli.
Hizi processes zote, hata kubadilisha hiyo nini, kubadilisha visa yako upate nini work permit, utahitaji pesa.
Yeah, ni kweli.
So watu waanze juu hizi vitu unaona kwenda kufanyiaga watu na watu wako na kazi, watu wako busy huku wanafanya makazi, kuna vitu zingine hawawezi fanya home, but hautajua hivyo usipo integrate na watu. Wanasemaga by the way, network yako ina determine net worth yako.
Yeah, that's true.
Wale watu umejizunguka nao very important. Juu unaweza endaga pale unachapa tu side hustle twako, unatafuta kazi hiyo hiyo LMIA kazi na nini, ama unangoja processing. Juu pia iko na processing.
Yeah.
Ukiingia hivi Canada na upate hivi kazi iko na LMIA, utaanza process ya kufile kutoka nini visitor mpaka upate hiyo work permit. Hata kama itachukua time.
Yeah, na ina take time.
So hii time yote, anytime mazee, huwezi kaa tu hivi ndee. Kukaa ndee, hiyo ndio kitu mimi hunishangaza. Unakaaje kwa shelter ndee? Na huku makazi unasikia haki makazi vile ni mingi. Huwezi maliza.
Yeah.
Lakini lazima ujitoe uende unini. Aya.
Yeah.
Kuna mtu ameteta hapa. Kuna mtu ameteta.
Okay.
Jibu comments haki.
Okay.
No, endelea before tu nini, tu niulize, nini maswali.
Okay. I think so. I think hapo kwa nini kwenye umesema hiyo story ya hao watu wanakuja kukua refugee. So mi naweza sema please tafuta, please soma hiyo process you understand vile inaendanga. Because hiyo process haichukuangi one day or one year, inachukuanga muda, na of course wanaweza kuangalia wakurudishe kwenyu.
Ninaenda.
Na pia ukumbuke huku pia kuna watu wenye wanakuanga wenye wamezaliwa huku, citizens wenye wanakuanga homeless pia na wanahitaji shelter. Kitu nimekuwa nikiona hii wiki watu wana complain, watu wa huku wana complain ati government inafaa irudishe hao watu wako kwa streets kwao, sababu inafaa kwanza ishughulikie watu wenye wamezaliwa huku wenye wanateseka, because pia unaangalia cost of living imeenda juu, na pia watu wa huku pia wenyewe wanasuffer, so government inafaa kuanza na wagani?
Wale wako tayari.
So kuna hiyo story imekuwa ikienda, sijui itaendaje. So anyway, but the bottom line is ni vizuri upate, tafuta information, usiwache tu life yako hivyo, maybe mzuri Kenya, uuze kila kitu, ubuy ticket ukuje huku tena upate huku maisha hata afadhali penye ulikuwa. So of course maisha huku ni poa, ukikuja na the right process utakuwa sawa, but hizi mambo za nini zitaweza kukufail vibaya sana, ama upigwe na depression because hujapata expectation yako ilikuwa vile ulikuwa unataka.
Yeah.
So anyway, so mi naweza ambia watu chunga usikoniwe na agent ulose pesa yako alafu uende kufika huku alafu una regret. But of course ukikuja na right process definitely utafurahia na utaweza ku yeah, at least utaanza place better yenye hauta regret. Yeah.
Ah, fiti fiti. Ah, watu mko na nini? Mko na maswali ati wewe boss chai wapi? Ah, kuna Lamek ndio alikuwa anateta, sijui alikuwa anauliza. Lamek, uliza swali yako tena. Uliza swali yako tena. Umemention, oh, ndio hii swali yake ati unaweza advise msee akikam Canada na visit visa? Aya. Yeah. No, mimi siwezi kuadvise hata kidogo. Uchukue nini? Mimi muambiaga watu by the way, asylum inakuanga the last option.
Ile ni kama kila kitu imechapa rocks kwa sababu watu hawajuangi, but kama ukisoma hiyo nini, ukisoma process ya asylum unajuanga ultimately kesi yako.
Ni kweli.
Unajua watu saa ingine sijui ni nini na watu wanafikirianga ati ukifika tu useme ati ninataka asylum, wanadhani ati ni hivyo. No, lazima uprove kesi yako kwa nini hauwezi rudi kwenyu. Lazima ukuwe na evidence. Bila evidence hakuna mahali una nini. Bila evidence kesi yako itakaa irejectiwe, na ikirejectiwa, ultimately kitu mbaya na kufile asylum ni ukinyimwa, juu utanyimwa ya kwanza, uende kotini, ujaribu kutafuta lawyer kupiganie. Ukinyimwa tena unatupwa kwa hiyo nini, unatupwa kwa hiyo waiting list ya unapewa ile siku utasafirishwa, ni kama mwili inasafirishwa mpaka nini, mpaka nyumbani. Nani amepotea? Utasafirishwa mpaka nini, utasafirishwa mpaka Kenya. So na in between kuna one of the ways inaitwa humanitarian grounds, of which nitaongelelea tu another time. But asylum, mimi naweza ambia mtu seriously, asylum, mimi mtu akiniuliza naweza kuambia usifile asylum, ikuwe ni last option. Juu asylum ina affect sana watu wako hapa US walifile asylum blindly. Ndio itakupatia time kuhustle vitu zingine, but kitu haujui ni asylum, mtu wangu, kutravel inakuwa ngori, inachukua time kuprocess hiyo kitu. Kesi yako lazima ikuwe na enough evidence ndio upewe, na ultimately ukinyimwa hiyo asylum unarudishwa kwenyu first, si first class, unarudishwa kwenyu na nini, kama mfungwa, kama gunia inapelekwa nini, Zanzibar. So but kuna options zingine before ufike kwa hizo options zote. Jaribu hizi zingine. Hizi zingine nini? Umesikia by the hapa hivi, mi I think sijui mimi I'm just a good listener. Juu vile unajua vile umetupatia hiyo story yako, mi nimefikiria okay, so wamenipatia 10 year multi entry visitor. Nimeenda nimetravel, niende nijaribu ni meet watu, nijaribu hata kutafuta mubaba sama mnini, niende to date, to date, to date, alafu after nikiona kavisa kangu kameenda sana, sijui imefika hapo 4 5 months, nichomoke. Pengine umepata msee mmenini, urudi tena mari, sijui hiyo inaweza kuwa njia. On top of pia we una hustle, unaona uko na hustle na vitu mingi hapa hivi. Side moja una hustle na kutafuta makazi za LMIA, hii side ingine una hustle kutafuta mubabas. Yani nimewapatia stori za trucking, hii ni nini ingine. Yani usikuege mtu umeweka nini zake kwa mtu ameweka nini zake kwa one basket. Uko na basket kibao, unaweka options moja ikigonga rocks unaenda kwa ingine, ndio ultimately worst comes to worst ikuwe yani wewe tu ni wewe na kurudi kwa Zakayo, useme upige nduru uingie kwa asylum. But mi siwezi recommend kama one of your first options kwenye asylum.
Yeah, that's true.
Yeah. Najaribu kutafuta hapa maswali za nini.
Okay. So as ukitafuta swali, I think tunaweza maliza in the next kitu 5 minutes ndio niweze kukimbia mahali.
Okay. Wacha tukunini basi, ndio nikurelieve, alafu nitamaliza nikiwaonyesha hizi employment agencies.
Okay. Oh, sawa sawa.
Tupatie parting shot by the way.
Okay.
But mi nashukuru sana by the way kwa kukam na kutupatia hii wisdom yote. Hii ni wisdom very very important. Tuna need wale wase uko mtaa una hustle, haujui mahali pa kuanza. Hii inaweza story yako ni inspirational in terms of mahali umetoka na mahali umefika.
Oh, thank you.
Usichoke kupatia watu story yako. Unajua saa ingine watu mtu akikuja tu hivi, kama mtu ameingia kwa live anijui, anakaa anapata Mtu anaingia tu hapa na matusi, mse nyi wasee wa majuu mnakuanga sijui mmenini, mtu ajui story yako by the way.
Yeah. Ni kweli.
Lakini mtu akikaa mkujua, unajua saa ingine unaangaliaga mtu unaona mse ako poa, mse ana smile poa, huyu mse nini, but haujui by the way before tufike mahali tumefika, tumepitia.
Yeah.
Tumepitia. Unajua kuna sacrifice lazima ulipe ndio ufike mahali umefika.
Yeah.
Sisi wote mazee tumelia, tumelia tukamwaga damu, jasho, kila kitu ndio tufike mahali tumefika. Tuambia ya encourage watu nini, parting shot yako uambie mazee ule msako pale mtaa anaona life imempiga, pengine ako pale Katwekera line 7,
Yeah. Yeah.
utamwambia aje?
Okay, so I think wacha niseme hivi, ningependa tu kuambia wase wenye maybe wanaona wamefika mwisho, manze umestruggle, umestruggle, unaona like hakuna another way. Kitu naweza kuambia, my friend, usi give up. Usi give up. Wengine maybe wako hata labda ni single ladies wako hapo na watoi wanashindwa, hata unashindwa utasaidiaje hata watoto wako, but nakwambia usi give up. Mimi from Kibera to anyway, wacha niseme story zenye nilipitia Kibera, but of course mwenye mtu ameishi Kibera na anajua Kibera, anajua how life inakuanga huko, it's so hard. So but the most important thing that I will tell everybody, don't give up on your dreams. Don't give up on yourself. Because I tell you there's always a way. Mi kuna siku moja nakwambia nilikuwa nimelia kwa basi. Umewahi lia kwa basi mpaka jirani mwenye anakuangalia amekaa karibu na wewe anaona, "Eh, huyu hata siwezi muuliza nini mbaya," because unaangalia mfuko haina pesa, unaangalia kazi haiko, unaangalia uko na mtu unafaa kumlisha, unaangalia vitu zenye dreams zenye ulikuwa nazo unaona ni kama zimededi. But the thing is, usi give up. Endelea kujaribu, endelea kujaribu, endelea kujaribu, hata penye uko hapo penye uko, usikuwe comfortable. Endelea kujaribu. Kama ni hizo kazi, endelea, usikose kuapply. Enda hata, acha nikwambie, bahati yako na baraka zako ni zako. Kuna watu wengine wanaendanga huko Canada Job Bank, wanatafuta job za LMIA na wanapata, na mtu mwenye amekuwa akijaribu for years hapati. Unapata mtu amepata hadi work permit. So basically that's the thing is say don't give up, keep trusting God. Now the thing is never, never stop trying. Never stop trying. Usichoke kuongea na watu, usichoke kusumbua watu, kuwauliza process na hizo vitu zote. Na pia kitu moja watu wenye wanafikirianga lazima ukuwe na pesa ndio uweze kufanya hizi vitu. Mi nikienda Japan sikuwa na kitu. By then nikienda Japan nilikuwa na pocket money ya 10K peke yake na nilikuwa nimekopa. So hizi ni vitu naambia mtu usi give up. Hii njia yako moja, maybe njia yangu inaweza kosa kukuwa ndio njia yako, but the thing is usi give up. Na sio Canada ama Japan peke yake, kuna nchi zingine nyingi ziko na opportunities. But the thing is start somewhere and start where you can. So that's my encouragement. But above all, trust God na usikose kuomba, Mungu atakufungulia hizo milango.
Ah, fiti fiti. Alafu watu wanauliza, najua watu watauliza tukitaka wakiwa na maswali ya stori za Japan nini, watakufind wapi?
Yeah.
Watakufind wapi? Wapatie social handles zako, mahali watakufind. Juu mi wakiniuliza story ya Japan isipokuwa konnichiwa na zile vitu umeniambia
Yeah. Konnichiwa, arigato. So, utanipata Gaijinpot.
na Gaijinpot, hakuna sijui, hakuna.
So utanipata mostly TikTok. TikTok mostly ndio naongeanga kuhusu hizi mambo za Japan. So ukienda pale TikTok ukinitumia message I do my best kujibu. But pia ukienda kwa channel yangu YouTube kuna utapata email, mostly maswali za Japan mostly mi hujibu kwa email. So utapata email yangu hapo. Ukinitumia email kama uko na swali yoyote hapo kuhusu Japan nitakujibu. Wewe ukuwe tu patient because sometimes napanga emails mob na nataka kujibu kila mtu. So ukituma email wewe ujue tu nitajibu. I do my best kujibu. So yeah, but Ikue, but usiniulize, usinitumie hi alafu unyamaze, because of course hiyo sitajibu, but go straight to the point, useme, uniulize ile swali unataka ama uniambie maybe what you want, then nita do my best kukujibu, na kama nimeaddress hiyo story, hiyo swali yako kwa YouTube video yangu, nitakutuma hapo nikwambie enda watch, alafu ukimaliza unaweza kuja uniulize swali.
Ah. Umesema unaitwaje nini TikTok?
It's Jolly Joy.
Jolly Joy. Jolly Joy. Anaitwa Jolly Joy.
Yeah, it's Jolly Joy, yes.
Na YouTube?
YouTube ni Wanjiru from Kenya to Japan.
Ah. Eh. Wanjiru na usahii unajiita It's Wanjiru. Tuni confuse sana.
Wanjiru.
Unaona kama mimi na nini nilikuwa na confuse sana watu wanaenda napata hivi napita hivi.
Okay. Okay.
Tuchangamshe haya, lakini mmesikia by the way YouTube yake Wanjiru from Kenya to Canada utampata, alafu TikTok yake anaitwa Jolly Joy mazee, and then follow mazee, msubscribe YouTube yake, shower her with love mazee, juu hiyo roho mazee, hiyo roho ya kukam kukuwa generous hivi na information is zinakuanga rare sana, ni rare.
Yeah. Yeah. Yes.
Watu rare wanakuanga wako na information alafu wanaipatiana tu hivi freely bila kulipisha. So and then mazee, watu wangu mpigeni support, mpigeni support, mu encourage, anafanya kazi poa. Mi nashukuru sana by the way, nashukuru sana, asante kwa kukaa na kutufungulia macho juu as of leo watu wangu wameamka bila kujua story ya Germany, ya Japan.
Asante. Japan. Ni kweli.
Na sasa hata na ya bana, mi hata ningekuwa mtaa sahii ningekuwa sasa nime nini sana kwa hiyo Gaijinpot nikijaribu kutafuta hustle na hiyo, na si mbaya by the way, sio mbaya vile umetuambia, sio mbaya vile umetuambia.
Yeah. Yeah.
Shukran sana na uzidi kubarikiwa mazee, zidi kubarikiwa.
Asante.
Najua tutaongea sana na juu tutaongea sana the more unakaa Canada, najua the more uta nini, the more.
Sawa sawa. Okay.
So hii si interview ya mwisho, najua tuta collabo tena sana, but shukran sana Wanjiru, nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Yeah. Okay. Asante.
Ambia mzee asante, asante kwa kutupatia time.
Sawa sawa. Manzi, asante, hata wewe unafanya job poa sana. I think kama mtu amekufollow na life yake haijabadilika, anafaa ajichunguze sana. Because I think una share information poa sana. So manzi, ublessiwe. Na I know tutapatana tena tu hapa YouTube.
Haya, fiti man, fiti fiti, shukran, shukran.
Okay. Thank you.
Sawa sawa, asante sana.
Okay. Okay, bye for now.
Haya, fiti.